Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody of Realities kwa Kiswahili. Leo ni JUMATATU, Mei 9, 2022. Ujumbe wetu leo unasema nguvu huachiliwa pale unapozungumza. Neno letu la msingi ni kutoka kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10, nalo linasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini na hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Huenda mara kwa mara watu hukuelezea kuwa mtu mpole na mtulivu, mkimya sana. Lakini inapokuja kwenye kuzungumza na kuachilia neno, kulitumia neno dhidi ya adui au shida, chachamaa, kuwa mkali. Kataa kuwa mpole na mkimya. Inatukumbusha ngazi tatu za kutafakari ambazo Biblia inazungumzia. Kuunguruma, neno hilo kwa Kiebrania ni Hagar. Hagar inamaanisha kuunguruma au kutamka neno kwa kupiga kelele. Katika kulifanyia kazi neno la Mungu, jiweke katika upande wa mshambuliaji. Wakati ugonjwa unapojaribu kukushambulia au mojawapo wa wapendwa wako, chachamaa, kuwa mkali katika kulikiri na kulithibitisha neno. Usiache mpaka neno unalolikiri, unalolizungumza lishinde dhidi ya hali hiyo unayokabiliana nayo, kwa sababu bila shaka litashinda. Biblia inasema hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 20. Unapokuwa unalizungumza neno, litazidi kukua. Matokeo muhimu bila shaka itakuwa ni kushinda. Kwa hiyo tumia neno kukabiliana na hali yoyote bila kujali hali ni mbaya kiasi gani. Kila wakati tamka, nimezaliwa mara ya pili, nina uzima wa Mungu ndani yangu, nakataa kuruhusu magonjwa au udhaifu mwilini mwangu. Mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu, unakamilishwa ndani ya Kristo Yesu. Ninaishi katika afya njema. Zungumza, sema namna hii kila siku, kwa sababu nguvu inaachiliwa unapozungumza. Nguvu haifanyi kazi tu kwa sababu unalijua au kuliamini neno. Kanuni ni kwamba lazima uliseme neno ili lifanye kazi. Hicho ndicho tulichokisoma katika mstari wetu wa msingi. Kinywa chako au mdomo wako si tu wa kuwasiliana na kula. Hayo ni matumizi madogo ya kinywa au mdomo wako. Kazi ya msingi ya mdomo wako au kinywa chako ni kunyoosha maisha yako sawa sawa. Mtume alisema, chukueni maneno pamoja nanyi. Huyo ni Hosea sura ya 14 mstari wa 2. Si tu maneno yoyote, lakini neno la Mungu. Neno la Mungu kinywani mwako ni nguvu inayoumba. Litumie kubadilisha hali, yafanye maisha yako yawe bora kutoka utukufu hadi utukufu. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, neno lako linakaa ndani yangu kwa wingi kupitia kutafakari, na nalizungumza kwa ujasiri. Maneno yangu yanaumba na yana nguvu. Yanabeba nguvu kubadilisha mazingira na hali. Yanabeba nguvu ya kuzalisha, ya kutengeneza uzima katika jina la Yesu. Amen. Basi masomo zaidi tunayapata kutoka kitabu cha Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Neno linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Na pia katika Marko sura ya 11 mstari wa 23 neno linasema, amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Haleluya. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, Basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.